Angalau nimechukua taarifa ya mwaka mmoja tu kuhusu CHF. Labda mfuko wa afya ya jamii ulioboresha katika manispaa ya Temeke kuanzia Julai 2022 23 tufanikiwa kuandikisha wanachama 14,082, na michango ya wanachama kwa mtu mmoja mmoja ilikuwa ni shilingi milioni 25,390,000, na michango kwa kaya ilikuwa milioni 268,350,000, hivyo kufanya jumla ya michango yote kwa mwaka mmoja wa fedha 2022 23 kuwa milioni 293,740,000. Lakini sambamba na hilo, gharama zetu mkuu sio kubwa sana, kwa mtu mmoja ni 40,000 mwananchi mmoja, lakini kaya ya watu sita ambayo saa hizi nadhani Mheshimiwa Rais aliongezea miaka, ilikuwa miaka 18, sasa ni miaka 21. Kwa ni 21 kushuka wanakuwa wanne, lakini na walezi au wakuu wa kaya wanakuwa wawili, kwa jumla sita shilingi 150,000. Lakini sambamba na hili, waandikishaji wetu wapo kwenye mitaa yote ambao tumepata kwa kutumia watendaji wa mitaa, lakini pia tukatanua wigo katika vituo vyetu vyote 26 tukaweka uandikishaji pale ili wananchi wasiweze kupata shida kwenda kujiandikisha. Lakini mwanzoni kwa wanakuja moja kwa moja manispaa, tukaona tutanue wigo.
Lakini pia napenda kushukuru uongozi wa manispaa ya Temeke kwa kutupokea vizuri sana. Hatukutegemea, mapokezi tuliyoyapata ni mazuri sana. Naombeni tuwapongeze. Kwa majina naitwa Dr. Leonard Malasa, ndio mkurugenzi wa shirika la Tanzania Better Health. Kwa kushirikiana na shirika jingine la TAMEF tulikuja na mradi huu kwa ajili ya kufadhili bima za ICHF kwa wananchi ambao wanaishi katika mazingira magumu. Nia yetu ya kufadhili ilikuja baada ya sisi huwa tunafanya huduma mbalimbali za upimaji wa afya. Nadhani huwa mnasikia kuna upimaji wa afya katika uwanja fulani, kuna upimaji wa afya sehemu fulani. Katika hizo huduma za upimaji huwa tunafanya pia, lakini tukaja tukajifunza jambo moja kwamba watu wengi tunaowapima, hasa wale tunaowakuta wana matatizo, tunawaambia tu nenda kwenye kituo cha afya cha karibu ukapate huduma. Sasa unakuta huyu mtu hana uwezo, hana bima, hawezi kwenda. Kwa hiyo tukaona huduma tunazozitoa ni nusu, tunatoa huduma nusu. Kwa hiyo tukaona ili tukamilishe tuweze kuwafadhili pia na bima ya afya. Kwa hiyo tumekuja ndugu mkurugenzi, tulikuja na ombi la kusaidia wananchi 200 na kwa sasa hivi tumeanza na awamu ya kwanza ambao tumefadhili kaya 7 pamoja na mtu mmoja mmoja 30 ambao jumla wanufaika watakuwa 72. Kwa hiyo tutaendelea na kwa mapokezi haya tuliyoyapokea, mkurugenzi, naomba nikuhakikishie kwamba tunavyoendelea kupata wadau wengine wa kutusapoti, hata hiyo 200 ni namba tu, tutaongeza. Tutajitahidi tuongeze, na ninachokiona kwamba huu mradi hatutaishia mwaka huu, tutaufanya uwe mwendelevu. Kwa mapokezi mazuri haya tutafanya kazi pamoja na sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali. Kazi yetu sio kufanya kazi peke yetu, kazi yetu ni kufanya kazi na serikali. Kwa hiyo juhudi zote mnazozifanya katika kuboresha afya za wananchi, sisi tutakuwa pamoja nanyi na tunashukuru sana.
Afya zetu zisipokuwa imara, uchumi wetu sisi kama familia unakuwa mashakani. Uchumi pia wa ngazi zetu huko chini, kwa maana ya serikali, hauwezi kwenda, kwa sababu tunategemea nguvu kazi, nguvu kazi yenye afya ili kuweza kuzalisha, kujipatia kipato, lakini pia serikali kupata fedha. Sasa nikupongeze sana mkurugenzi kwa Tanzania Better Health, Tanzania Better Health kwa initiative, kwa mkakati huu ambao umekuja nao. Mimi nimeguswa sana sana kwa sababu sisi serikali tunaweza tukafanya upande mmoja, lakini tunahitaji pia wadau kama Tanzania Better Health kuja kujaza, kutuongezea nguvu ili kuwafikia wananchi wengi zaidi. Mimi niwaombe nyinyi ambao leo mnakwenda kukabidhiwa kadi zenu, mkawe mabalozi.
Na sisi kama serikali tutaweka mkazo zaidi kwa kushirikiana na mashirika yasiyokuwa ya serikali, lakini kwa nafasi yetu ili kuwafikia wananchi. Lakini nyinyi ndio mko huko kwenye ngazi ya familia, ndio mnakutana na watu wengi. Waelezeni umuhimu wa ICHF kwa sababu inarahisisha maisha yenu. Unaweza ukawa huna fedha lakini unaumwa, ni rahisi kupata matibabu. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, nyinyi leo ambao mnakwenda kukabidhiwa kadi, ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka nguvu kubwa katika eneo la afya. Mheshimiwa Rais amekuwa akilisemea kila wakati, lakini amekuwa akituelekeza kuhakikisha tunasimamia swala la bima ili walau wananchi wengi kama si wote basi wafikiwe na bima. Kwa mimi sina mengi zaidi ya kuwapongeza na kuwakabidhi. Kwa hiyo mratibu na mkurugenzi, mimi niko tayari kwa ajili ya kugawa kadi hizi. Asante.